Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo na wasalimu hamjambo. Happy New Year of Prosperity 2024. Kila ambacho namuomba ni Mwenyezi Mungu aweze kukulinda mwaka huu mpya, akuletee baraka nyumbani kwako. Kama unaomba kazi uweze kuipata mwaka huu mpya kabisa. Vile vile wacha nichukue fursa hii kama CEO wa Kenyan Media kuweza kukushukuru kwa support ambayo mumeweza kutupea tangia tulipokuwa one subscriber mpaka sasa hivi tuko around kufika 50. Kama sio nyinyi hatungekuwa tumefika hapa. Mwenyezi Mungu aweze kuwalinda, aweze kuwapea afya njema. Karibu tusonge mbele. Mtaniwia radhi kidogo kwa sababu homa imeweza kunikaba koo, nikizungumza ni uchungu kidogo, mtaniwia radhi. Mtazamaji wangu, mwaka 2024 utaenda kupeana mwelekeo wa siasa za mwaka 2027, jinsi ambavyo mwaka 2018 uliweza kupeana mwelekeo wa siasa za mwaka 2022. Umeweza kunielewa hapo? Mwaka 2024 matukio yake yatakuja kutupea mwelekeo kabambe kuhusiana na siasa za mwaka 2027, jinsi ambavyo mwaka 2018 uliweza kutupea matukio kabini ya siasa za mwaka 2022. Namaanisha nini? Kwa wale ambao ni wafuatilizi wa siasa za Kenya, mwaka 2018 Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waliweza kuingia kwenye makubaliano ya handshake. Baada ya wao kuweza kuingia kwenye yale makubaliano, William Samoei Arap Ruto aliweza kutumia yale mazungumzo ya handshake, makubaliano ya handshake kama chombo chake cha kutembelea, na chombo kile kikaweza kumwezesha akaingia mamlakani, mahala ambapo alikuwa anasema kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wameweza kuingia kwenye mazungumzo ya handshake, wameweza kusabotage economy ya Kenya. Na sasa hivi mwaka 2024 Raila Amolo Odinga tayari amekwisha peana warning kuelekea kwa utawala wa William Samoei Ruto kwamba 2024 maandamano yatakuwa kuanzia Januari mpaka Disemba, mpaka kipindi ambapo William Samoei Arap Ruto atapunguza gharama ya maisha, atapunguza cost of living, atapunguza taxes, ataweza kupeana ajira kuelekea kwa Wakenya wote.
Kwa hivyo Wakenya wamesikia vibaya mwaka 2023, wana matumaini mwaka 24, lakini sisi wenyewe tulisema gharama maisha ilikuwa ni juu, tukamwambia serikali wasiongeze ushuru, wakazidi kuongeza ushuru, na hiyo ndio imeleta hasara kubwa kwa Wakenya. Tunasema mwaka mpya hii sheria ya kodi mpaka itolewe, ile finance bill mpaka itolewe. Wasipotoa hiyo finance bill, tutarudi kwenye uwanja, tutaambia Wakenya rudi uwanjani. Tufanye namna hiyo. Mnataka tufanye namna hiyo? Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono hapa.
Lakini jinsi ambavyo tunaongea sasa hivi ndani ya kambi ya Kenya Kwanza wameanza kuingiwa na uoga kuhusiana na haya maandamano ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuyatangaza. Lakini swali langu ambalo nakuuliza, je, mtazamaji wangu, wewe unakubaliana na hatua ya Raila Odinga kuweza kuitisha maandamano mwaka 2024 ili kuweza kusihi serikali ya Bwana William Samoei Ruto kulazimisha serikali hiyo kupunguza gharama ya maisha, kupunguza taxes, kuweza kuajiri vijana? Je, watu wataweza kujitokeza kwenye maandamano haya ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuyatangaza? Nataka nikueleze mbona serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuingiwa na uoga kuhusiana na haya maandamano ambayo Raila Amolo Odinga ameyatangaza come 2024 kuanzia Februari. Lakini kwanza kabisa sikiliza huyu jinsi ambavyo anasema kutoka serikali ya Kenya Kwanza.
Mambo ya maandamano itaharibu ile uchumi yenye tunataka kutengeneza. The whole globe there is economic meltdown.
Yetu shilingi imekuwa weak. Sasa maandamano ita weaken shilingi zaidi, italete pia economic meltdown. William Ruto ndio rais for 5 years. Hiyo ndio contract inakwanga. Na 2027 atarudi kwa ballot. Kama atakuwa amefanya makosa wakati wa uongozi yake, uko na nafasi ya kuingia na kurekebisha uchumi. Lakini huwezi rekebisha uchumi kwa maandamano. Hiyo unaharibu zaidi. Huwezi rekebisha the decrease in the value of Kenyan shillings kwa maandamano. Hiyo ni kufanya sure that you devalue the Kenya shilling. With a lot of respect, Raila Odinga, tafadhali tuache tu maandamano ili tusiharibu uchumi zaidi ya hapa.
Kabla sijaweza kukueleza jinsi ambavyo serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuingiwa na uoga, tafadhali kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde moja uweze kupiga subscription, ulike video, alafu bonyeza kengele, yani turn on notification bell. Ukishafanya hivyo, mtazamaji wangu, utakuwa umetisha kinoma kabisa ili kuweza kupokea matukio yetu kila siku pindi tu tunapoyaachia. Vile vile ningependa kuweza kujua taifa ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama uko nje ya taifa la Kenya, vile vile ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia taifa ambalo ulipo. Karibu tusonge mbele. Je, unahisi ni kwa nini serikali ya Kenya Kwanza imeweza kuingiwa na uoga, imeweza kuingiwa na somber mood kuhusiana na hatua ya Raila Odinga kuweza kuitisha maandamano? Nimeona kwenye mitandao ya kijamii viongozi wa Kenya Kwanza wakilalama, wakilia, wakibleed na Raila Amolo Odinga, tafadhali usiitishe maandamano. Mmoja wao ni David Ole Sankok ambaye nimeweza kukuwekea hapo, umeweza kumsikia akiplead, akimpembeleza Raila Amolo Odinga asiandae maandamano. Lakini je, mbona serikali ya Kenya Kwanza ambayo imekataa kufanya kazi inalia, imeweza kuingiwa na uoga kuhusiana na maandamano ambayo Raila Amolo Odinga ameweza kutangaza? Nina sababu nne ambazo nataka niweza kukuambia mbona serikali imeweza kuingiwa na uoga. Sababu ya kwanza, sababu number 1 ni kwamba William Samoei Arap Ruto, Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wa Kenya Kwanza wameweza kuingiwa na uoga kwamba raundi hii Raila Amolo Odinga akiitisha maandamano huenda wakaweza kupata sapoti kutoka Mlima Kenya. Kuniradhi. Kwa sababu gani mtazamaji wangu nasema hivyo? Hivi karibuni nadhani umeweza kuona kutoka Mlima Kenya wale wafuasi pamoja na viongozi ambao waliweza kumuunga mkono William Samoei Arap Ruto na Rigathi Gachagua katika uchaguzi uliopita, wakisema kwamba kutokana na jinsi ambavyo mambo yalivyo, kutokana na jinsi ambavyo gharama ya maisha imeweza kupanda, kutokana na jinsi ambavyo taxes zimeweza kupanda, wanataka Raila Amolo Odinga aweze kuitisha maandamano. Na this time round wakisema kwamba iwapo Raila Odinga ataitisha maandamano, bila shaka wataweza kujiunga naye waandamane. Na nielewa mtazamaji wangu, na huo ndio uoga ambao wameweza kuingiwa nao kwamba huenda Mlima Kenya basement ambayo iliweza kuwapea kura 97% wakaweza kujiunga na Raila Odinga kwenye maandamano. Na nielewa, kumbuka kwamba maandamano ambayo yaliweza kupita, Rigathi Gachagua alikuwa anapita pita Mlima Kenya akiwaambia kwamba nyinyi msiandamane, andamana shambani. Lakini sasa hivi tumekuwa tukiona maandamano kadhaa kadhaa yakiandaliwa upande wa Mlima Kenya, akina mama wakilia kwamba serikali inataka kuyanyang'anya mashamba yao waweze kujenga affordable housing pamoja na mambo mengine. So this time round wamehapa kwamba iwapo Raila Odinga ataitisha maandamano haya ambayo Raila Odinga ameweza kuyatangaza, bila shaka na wao wataweza kuingia kwenye maandamano hayo ya Raila Amolo Odinga. So hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya mrengo wa Kenya Kwanza kuweza kuingiwa na uoga. Sababu nambari 2 ambayo imeweza kufanya watu hawa wa Kenya Kwanza, viongozi hawa kuingiwa na uoga ni kwa sababu Kenyans are very much angry. Wakenya sasa hivi wako na hasira kote nchini. Kote nchini Wakenya wako na hasira. Tuko na Wakenya ambao wameweza kusoma. It's like today in the morning nilikuwa nasoma gazeti fulani ambapo historia fulani ya kijana fulani iliweza kuangaziwa. Kijana ambaye aliweza kujisatiti mtihani wa mwaka 2017, ule mtihani wa Matiang'i, akapata A plane. Na kipindi cha Matiang'i ukipata A plane wewe ulikuwa unasoma. Na nielewa. Akapata A plane, akaenda university, akagraduate. Alikuwa amesomea mambo na electrical engineering. Akaja hapa nchini, hapa nje yani, ametama akikutafuta kazi hajapata. Kijana yule akamalizia kusema kwamba anataka kuomba msaada, apewe pesa anunue kamera. Akinunua kamera aanze kushoot content angalau aweze kujitafutia kazi, kwa sababu there is what we call unemployment. Wakenya wamekasirika. So hii jinsi ambavyo Wakenya wameweza kukasirika, iwapo Raila Amolo Odinga ataitisha maandamano hii leo, Wakenya hawa ambao wameweza kukasirishwa na hii serikali ya Bwana Ruto ambayo imekataa kupeana ajira kuelekea kwa Wakenya, ambayo imekataa kupunguza gharama ya maisha, ambayo imekataa kupunguza taxes, bila shaka na wao wataweza kuingia kwenye maandamano. I'm very sure, 100% sure. Maandamano haya ya 2024 ndio maana nimekuambia kwamba ndiyo yatakuja kutupea mwelekeo kamili wa siasa za 2027. Na iwapo Raila Odinga atatumia haya maandamano vizuri, atajivunia umaarufu kabambe, aweze kupendwa kote nchini, kwa sababu atakuwa anashughulikia yale masuala ambayo serikali imekataa kuyafanya: cost of living, high taxation, unemployment, kufunguliwa kwa server. Haya masuala yatakuja kufanya serikali ya Kenya Kwanza kwenda nyumbani iwapo Raila Odinga na muungano wake watakuja pamoja na viongozi kama vile Martha Karua, Jeremiah Kioni pamoja na Eugene Wamalwa waweze kuzungumza kwa sauti moja, kwa sababu ukiweza kuangalia vizuri au viongozi waliweza kutawanyika kidogo kile kipindi ambapo ripoti ya bipartisan iliweza kutoka. Reason number 3 yenye imeweza kufanya muungano wa Kenya Kwanza kuingiwa na uoga kuhusiana na haya maandamano Mheshimiwa Odinga ameweza kuyatangaza, it's because of state of economy. State of economy, hali ya kiuchumi. Sasa hivi katika taifa la Kenya mambo hayatiki, mambo hayatiki. Ukijaribu kutafuta kakazi hamuna. Ukipata kamia kwa mfuko unakuta kwamba hiyo mia hata iwezi katosha sukari nusu kilo. So jinsi ambavyo gharama ya maisha iko hapa nchini itaweza kuchochea Wakenya waweze kuingia kwenye maandamano, na jinsi hii imeweza kufanya mrengo wa Kenya Kwanza kuingiwa na uoga, kwa sababu wamekuwa wakidanganya Wakenya kwamba waliweza kupata uchumi ambao umeharibika, waliweza kupata nini nini nini, pesa haikukuwa kwa benki. Sasa hivi 2024 itakuwa ni mwaka wa pili tangia walipoweza kupata mamlaka kutoka kwa Uhuru Kenyatta. So itakuwa ni vigumu tena zaidi, kwa sababu wananchi hawatawapea muda kuendelea kusema kwamba waliweza kupata uchumi ukiwa umedorora. So hii kitu ya state of economy ndio imeweza kuwafanya vilevile muungano wa Kenya Kwanza kuweza kuingiwa na uoga kabisa, aswa baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kuitisha maandamano. Hatujui ni kipi ambacho huyu bwana William Samoei Arap Ruto atakuja kukifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba atakuja kusimamisha maandamano. Kitu kingine ambacho kimesababisha bwana William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua pamoja na viongozi kama hawa David Sankok kuweza kuingiwa na uoga kuhusiana na haya maandamano ya Raila Amolo Odinga, wanaogopa mapinduzi. By the way, jinsi ambavyo unaangalia ama jinsi ambavyo unaona serikali ya Kenya Kwanza imeweza kushindwa kazi, hivyo basi wanaogopa mapinduzi. Ukiweza kuangalia yale maandamano ya kwanza kabisa ambayo Odinga aliweza kuyaleta January 2023, Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto aliweza kuishiwa kabisa, mwili wake uliweza kudorora. Kwa sababu gani? Alikuwa na uoga kwamba hawa watu wanaweza wakaingia State House kama vile Sri Lanka waweze kumtoa mamlakani. Kwa sababu gani? Hali ya uchumi imeharibika, taxes ndio hizo, employment hakuna, pamoja na masuala mengine. So wanaogopa huenda haya maandamano yakaleta kitu ambacho kinaitwa revolution, mapinduzi. Ukiweza kuangalia taifa kama Burkina Faso, mahala ambapo yule kijana ambaye anaitwa Traore aliyekuwa mkuu wa majeshi aliyeweza kumng'atua mamlakani rais wa taifa la Burkina Faso na akaweza kuchukua Zamu za uongozi, alimuondoa yule rais kutoka mamlakani. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule rais alikuwa ameshindwa kuleta amani katika taifa lake la Burkina Faso. Majambazi walikuwa wanawaua wananchi, majambazi walikuwa wanawaibia wananchi. So ukiweza kuangalia hapa nchini, uongozi huu umeweza kushindwa kupunguza gharama ya maisha, umeweza kushindwa kutafuta ajira kwa vijana, umeweza kushindwa kupunguza kitu ambacho kinaitwa taxes. And by the way, I don't expect, na sidhani kama hizi taxes zitakuja kukua reduced, kwa sababu William Samoei Ruto juzi niliweza kumsikia akisema kwamba yeye sio mtu ama sio yeye ana determine price ya mafuta. Lakini Raila Amolo Odinga amekuwa akimwambia, if you want the price of the oil to go down, just first of all reduce what we call VAT. Ukipunguza VAT mafuta yataweza kuteremka. Lakini William Samoei Ruto is just after money, hawezi akateremsha gharama ya maisha, hawezi akapunguza taxes kama vile VAT. So wanaogopa huenda mapinduzi yakaweza kufanyika hapa nchini, na ndio maana wameweza kuingiwa na uoga, na umeweza kuona baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wakitupa tupa maneno kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na maandamano ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuyatangaza come 2024. Sababu ya mwisho ambayo ni ya tano ni wanaogopa hizi haya mambo ambayo wamekuwa wakisema kwamba blame games kuelekea kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga. Na niona 2022 early 2022 September, Oktoba, November, December walikuwa wanalaumu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kwa kuweza kuharibu uchumi. The whole of 2023 wamekuwa wakilaumu Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga kwa kuweza kuharibu uchumi. Umekuwa ukiona generator zikikataa kuwaka, wanablame Uhuru Kenyatta. Tukikuja mambo kama mengine hapa hivi yakikataa kufanyika kama JKIA ikinyesha, wanablame Uhuru Kenyatta. So itakuwa ni shame, aibu kubwa tena zaidi come 2024 tena wakianza kulaumu Uhuru Kenyatta, kwa sababu tunajua kwamba Kenya Kwanza haina agenda, lazima angalau waweze kumlaumu Uhuru Kenyatta ndiposa waweze kumaliza siku. So come 2024 wameweza kuingiwa na uoga kwamba huenda wakaanza kumlaumu Uhuru Kenyatta kwa kuweza kuharibu uchumi, alafu wananchi wakawakataza kwa kuweza kuwapigia kelele, kwa sababu you can't keep on blaming Uhuru Kenyatta and Raila Odinga for 2 years. Na nielewe mtazamaji wangu, hayo ni kulingana na mimi na kulingana na yale ambayo nimeweza kuyaona. Je, what is your take? Wazo lako ni lipi kuhusiana na haya maandamano? Wazo lako ni lipi kuhusiana na jinsi ambavyo William Samoei Ruto, viongozi wa Kenya Kwanza wameweza kuingiwa na uoga kuhusiana na maandamano ambayo Mheshimiwa Odinga ameweza kuyatangaza? Ingekuwa ni vizuri tuweze kusemezana. Happy New Year. Tupatane mwaka ujao, kipindi ambapo nitakuwa na kufahamisha yale ambayo yameweza kujiri. Mwaka ujao si mbali, mtazamaji wangu, unaweza kashangaa kwani huyu jamaa anataka kwenda wapi? Hapana. For today tumeweza kumalizia matukio yetu hapo. Next year is just some hours to next year, around 3 to 4 tufikie next year. So ndio maana nakwambia kwamba tupatane next year kwa matukio mengi tena zaidi. Mwenyezi Mungu aweze kukulinda, Mwenyezi Mungu aweze kukupea afya njema, Mwenyezi Mungu aweze kunilindia familia yako, aweze kunilindia familia yangu ya Kenyan Media. Na finally, wacha nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru mashabiki zetu ambao wameweza kutenga muda wao, wameweza kusapoti kwa kanda yani kwa channel yetu, wameweza kuhakikisha kwamba wana watch content zetu ambazo tunawaambia kutoka hapa Kenyan Media. Vile vile naomba Mwenyezi Mungu aweze kutulinda kama 2024 tuweze kupatana, tuweze kuhabarishana. Tafadhali share kanda hii. Vile vile wacha niwashukuru wale wote ambao wameweza kuchukua shilingi yao 20, 50, 100, 200 kuweza kututumia ili tuweze kuhakikisha kwamba maybe tunanunua data, maybe tunanunua microphone pamoja na mambo mengine. Tuweze kupatana mwaka ujao, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Bye bye.